Ah, Goliath.
Eh?
Ah, naona ndo kutoka bafu.
Wewe wacha bwana, hiyo kuna shughuli takangi mbogi.
Alafu si umepotea sana Goliath. Siwaambie hata wananchi kitu.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana. Okay, ni Goliati, mtu mmoja Bungoma, Isaac, Nekesa, Mabudai.
Alafu Goliath naona ushakuwa Muislamu.
Eh, unajua nishakuwa Muislamu.
Aha.
Eh.
Wanakuita aje huko?
Hapa mimi naitwa sasa naitwa Ablada Nekesa.
Ablada?
Ablada Nekesa.
Oh, Abdalla.
Hiyo Abdalla, hiyo Ablada hiyo.
Alafu sasa utawaambia aje ile maneno wale vijana walikanyanga ile bendera ya Kenya?
Au vijana ambao walikanyaga bendera ya Kenya, nasema kwamba si vizuri walifanya.
Mhm. Mm.
Au vijana wa Kenya ningependa tu watu waongee vizuri waelewane. Kenya na Mogadishu waongee waelewane.
Mogadishu.
Mogadishu.
Inaitwa Mogadishu.
Mogadishu.
Eh, ndio hiyo Mogadishu.
Ah, wewe tutumie yako. Nini kitu ambao sitaki ni kwamba wanasikia wanasema kwamba watawaambia wakule nyama ya nguruwe ndio waingie kwa game.
Aha.
Hiyo itakuwa vizuri. Haina haja mtese au vijana mtese ndugu zetu.
Hiyo ni mbaya.
Tuongee alafu tufanye nini? Tuelewane.
Alafu kabla uende kuna kitu ningetaka kuambia ingine.
Eh. Ah, labda sasa muingie kwa link on my bio.
Mhm.
Mwende mnipigie kula pale kama Pulse is flame in
Influencer Pulse ni wenye wamekunominate, wewe uko wapi?
Pulse is comedy Pulse in comedy of the year, comedy influencer of the year.
Aha. Influencer. Influencer.
Alafu pia unipigie campus
Influencer hiyo.
influencer of the year.
Eh.
Nitafurahi sana.
Tutakuchagua. Na uache kupotea hivyo Goliath.
Nitafurahi sana.
Umesema ni Abdalla?
Nimefurahi sana blada.
Ah, haya.
Ah! Kaa ndani bro, kaa ndani. Apige sele, apige sele. Unachukua Manu PS na vile Manu ni nyonge. Umbwa hii.
Sasa uanzishe game.
We, nyamaza mandevu bwana, acha nipige sele.
Sasa game ni 90.
Game 90 nini? 90 FC, ndio acha nipige sele, tuendelee game. Eh? Nakwambia wewe utakuwa mama leo, sawa? Wewe ni mama, wewe kazi yako ni kunipatia leo wazi wazi. Wazi mandevu.
Si game ni 90 bro, si uanzishe game.
Wewe ni mama leo. Relax 2-0.
A few moments later.
Sasa watu ukiequalize unadhani ni kitu tu inakupeleka hata mahali. Najifanya hapa si usitulie.
Si utulie.
A few moments later.
Si nilikwambia game ni 90 bro.
Acha ufala unaniguza, si tusema kama una celebrate usicelebrate kama uniguzi.
Unaenda settings mbona? Kwani
Acha ufala bana. Hiyo hata sasa hii ni kitu hii ni kitu inakufurahisha.
unataka kuend game? Si uache tu
Acha ufala. Hiyo mtu mkubwa hii ndio kitu inakufurahisha, PS inakufurahisha.
Ai, si ilikuwa game bro.
Eh?
Si ilikuwa game. Kwani sasa unataka kulia?
Hiyo ni ufala bro. Na nilie nakaa nililie vitu za ujinga za utoto kama hizi za PS.
Ah, wewe anzisha game tucheze wewe.
Hiyo ni ufala bana. Kama unaona unafunga bao mingi, ndio upendo na nani tuko wanaume pekee hapa ndani.
Si ni hii?
Ama unafanya forex, usiseme kwa unafanya forex. Bro, mi uko na ndevu mingi, ndevu tu ni materu na hata kuna kazi. Usiongee hiyo ndevu usingetumia kupata kazi nayo.
Sasa ndevu zangu zimeingilia wapi game?
Au uko na kazi?
Okay, sina lakini ndevu zangu
Si ndio hiyo? Uko na kazi, ya uko na dem kwanza hata?
sina.
Bro, si mimi manzi, si mimi unajua manzi yangu. Wewe ujinga bro, unajifanya hapa hivi hata kwanza si uko kwangu unacheza aje ukiwa umekaa kwa kiti yangu? Patia Devi pad.
Si ilikuwa winner stay.
Ina stay nini nimesema patia Devi pad bro, patia Devi pad.
Devi hata hajuangi kucheza FIFA.
Ajui kucheza anafanya na wanaume wanajua kucheza film. Patia leo learn, you learn from nini from chika bro.
Mimi nilikuwa nangoja malize kucheza ndio nicheze GTA.
GTA. Hiyo mama uko nayo leo inaisha bro, anza tuanze game. Hata to restart to restart game, to restart. Utaniambia umekuja kufanya hapa na uji FIFA.
A few moments later.
Game relax.
Finya box. Finya box.
Afinye box nini? Simwache bro, simwache learn. Hivi ndio ana learn, hivi ndio ana learn game sawa sawa.
Kwani wewe unajiredeem na mnyonge?
15-0 dakika 18. Na wewe si pia wando jiredeem town na kazi.
Finya box.
Si wando jiredeem town na kazi.
Tukimaliza kucheza hii utaniwekea GTA.
Nikwekea GTA. Hii game ikisha mnatoka nyote kwa ndugu nje sawa sawa.
Si ni game.
Mandevu na wewe wa sufuria. Mwenyewe ni wewe wa sufuria utoke nje nyote mteme muende kwa ndugu hivyo kwenu. Na hii game lazima umalize.
Ah, finya box.
Nataka nikupige 30 hapa.
Usidhani na wewe.
Finya box ni hii, kwani pia wewe
Umeshinda ukiniambia box kutoka.
Hiyo makelele mkileta hapa mnatoka nje sasa hata before game isha tuende game.
finya o, finya o.
Naam, nataka tusaidie yule chokora huko nyuma lakini lazima tuingie live kwanza.
Uko live?
Ushaingia live? Sasa. Naam, kwa majina ni Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa mazingira eneo gatuzi la Nairobi. Na yule chokora unaimuona huko nyuma, nasikia kwamba anaishi juu ya mti kama ndege. Tunakuja kumsaidia huyu hapa sasa hivi. Huyu pia tulimsaidia, sasa hivi angalia anakaa shwari. Kuja tusaidie huyu. Wewe kuja, wewe kuja hapa. Unataka kwenda wapi? Huyu chokora mnaimuona hapa hivi, kwanza unaitwa nani?
Eh?
Ama wewe ni Patelo ule wa D, ule ni, ama hizi wewe ni Patelo? Tunataka tukusaidie, nasikia unaishi hapa juu kama ndege. Na kwanza unaficha nini hii?
Mbao.
Wewe unaficha nini hii? Hii si ni mafuta ya ndege. Eh? Mtoto Si ni mafuta ya ndege. Na si maajabu kuona chokora akiwa amevalia jezi ya Manchester United. Ni kawaida yao. Naam. Kwa hivyo kitu meno yake yenyewe ni chafu. Meno ni chafu. Na mdomo ananuka. Tunaanza kumsaidia kwa kwenda kumtengeneza meno. Tumpeleke hapa hivi kwa hii clinic ambayo inaitwa Abdalla Dental Clinic akasaidiwe. Twende bwana. Wewe tembea. Wewe tembea wewe, tunakutoa street wewe. Tembea. Patelo. Yeah bwana, wewe ingia tunakuja kukusaidia. Ukiangalia hapa hivi Abdalla Dental Clinic ni safi, hata ukiangalia mazingira wamedumisha mazingira ni safi. Ni mahali unaweza kata chakula chini ukule. Clinic zingine ziwe kama Abdalla. Wewe ingia ukusaidiwe meno wewe bwana. Ndugu tumsaidie, wacha sasa tumuone. Kuja ndugu. Naam, sasa ukimwangalia kama msafi hadi ako na confidence, muonyeshe meno yako vile inakaa. Na wameng'ara. Sasa kitu ambao ndugu sitaki ufanye ni usivae tena hii kitu, sawa sawa? Labda hii ndio inakufungia baraka zako. Acha niweke bahari yake. Hiyo. Sasa ndugu yangu kitu nataka ufanye ni urudi streets. Yes, I mean it.
Tena nirudi street.
I mean it. You belong to the streets bwana. Wewe bwana. Rudi.
Ulikuwa unanisaidia mkuu.
Wewe unikusaidia, unataka kula rahisi hii Nairobi bwana. Nenda kapambane kama wanaume bwana. Huyo atolewe nje. Juu kitu tunawaambia nayo kama ni gari yangu nataka kutumia kesho, nao lazima tuamke asubuhi.
Kweli kweli kweli.
Enyewe trip hatuwezi anza trip sijui masaa ya saa 3
Trip kama tunapanga trip hatuwezi amka, hatuwezi fika by saa 1, si saa 1 unaona?
Kweli.
Jam itatupata kwa barabara.
Unajua ni vizuri sana at least tuko na mtu ako na gari atatupeleka.
Kitu nawaambia ni moja. By 5 mimi nitakuwa nishaanza kutoka. Actually kitu nitafanya, nitalala hata kwa gari.
Okay.
By 5 TV alarm naweka alarm, ikishafika hivi nawasha gari yangu nimetoka, mtakuwa ndani ya gari nitafanya nini? Niondoka na yeye.
Tutatoka na
Tunakuja kwako ama utatuchukua?
Mkuje kwangu kesho, tupatane kesho.
Haya basi.
Best.
Safari njema.
Guy, kwani mshafika?
Hebu sikia huyu.
Unasema nini? Si saa 10 tulikuwa tushafika hapa.
Kai, nyinyi ndo mlikuwa mnabisha saa 10. Aki poleni, aki aki aki.
Sawa, hebu memo kaya tuko hapa nje twende.
Mwambie atoke tuende.
Mokaya bado amelala, maybe muingie tu mumgoje.
Ati tumngoje. Si alikuwa amesema 5.
Eh, itabidi amelala. Ingieni tu, karibuni.
Na asitushindishe huko.
Mnaweza keti, acha niende nimuite.
Ah, sawa.
Oh, amesema mumpatie like 2 hours alale tu kidogo.
Eh, bwana, lale tena.
Lini huyu ametufanyia hivi wala?
Hata kitu inaniuma. Nimetembea na hiyo giza.
Ah,
Tufike.
Hiyo ni kali.
naona mshafika. Inakuwaje bwana? Mko viti? Kiasi kwanza, hii ni bagi ya nani? Wewe unahama? Hii inawekwa kwa buti ya nani? Kwa gari ya nani?
Bwana, si ulituambia by 5 tukuwa tumefika.
Si ndio, si by 5, si ndio ulifika by saa ngapi?
5.
Ulifika saa ngapi?
5.
Si ndio hiyo ndio tulikuwa tumesema mfika hapo by 5.
Ah, wewe bwana, wewe hizo ndio.
But nakwambia acha niwaambie ile usingizi nimetandika leo usiku. Sijawahi tandika usingizi hivyo. Ni kama ile usingizi ya high school. Nakwambia usingizi ni kitu kingine tamu sana.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Sawa, naona hadi ushaoga.
Eh.
Si uvae nguo tuende, acha
Tutoke.
Ah, bado sijaoga, acha niingie nioge.
tupate hapo nje.
Alafu ni saa ngapi?
Saa 4.
Ah, kani saa 4 basi acha niingie nioge alafu nirudi tukule lunch nifanye nini nitoke.
Ati tukule lunch.
Si ndio?
2.
Tunangoja lunch.
Si ndio si ni saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, saa 7 imetoka hivi saa hii.
Unaoga 4 hours.
Hapana.
Kwani unaosha dhambi?
Wewe acha bwana, acha niingie hivyo nioge haraka haraka.
Ah, wewe.
Ama uko na shida? Anakuza uko na shida? Unakasirika ni kama ama umebuka na coach. We.
Niko sawa.
Si iko sawa? Sawa, acha nioge hivyo.
Huyu jamaa anatuongelesha hivyo juu gari yake inakaa chura.
Mazda Demio ni how much tuchange?
Change na nimekuja mguu tuna. Wewe mfanyikazi waka.
Halo? Semaje?
Oh, nilikuwa nakuuliza unaweza kuwa unajua mahali classes za engineering ziko?
Ah. Hata umekaribia ziko hapo mbele hiyo block 1, uache hiyo block 1, hiyo ya pili.
Ha?
Eh.
Oh, nashukuru. Acha nikasome nisikue kama wewe.
Usiwe kama mimi.
Sitaki kufanya hizi kazi.
Sasa kwa mimi nafanya hizi kazi.
Si ndio nimekupata ukifanya.
Mimi ni fourth year bwana, hii ni side hustle nafanya.
Oh, si punishment.
Hii ni side hustle ndugu yangu, ni fresher.
First year.
Ndio hiyo. First year ni fresher bado. Acha. Let me show you around. Twende nikuonyeshe.
Unajua mpaka kizungu.
Acha nikupeleke. Twende. Hiyo hii ndio university, this is the campus now. Sasa.
Na huyu ni mapepo ama anafanya nini?
Ah, huyu ni comrade kisa. Sasa huyu kitu anafanya inaitwa redigestion.
Hiyo ni nini?
Redigestion anataka kurudisha, unaona ile chakula alikula jana, ikuje leo itumike leo.
Oh, kwa hivyo kutoka jana.
Leo ana kitu ya kukula, so anataka kutumia ile chakula jana leo. Hiyo inaitwa redigestion.
So kutoka jana ajaenda msalani.
Akienda msalani redigestion won't take place. Unapata? Twende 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 twende.
Ako na wazazi lakini.
Twende twende twende.
Ndio nilikuwa nasema hebu kwanza niekee huyu coin. Unaona ni kipofu.
Huyu ni kipofu, huyu si kipofu.
Si unaona haoni anaomba.
Huyu hata ni classmate wangu sasa yako Saidaso.
Hata kama ni Saidaso na ni kipofu aone.
Huyu si kipofu. Hebu.
Eh, hii ni walking stick kama ni
Wewe. Si huyu ni kama ni kipofu.
He, kama kipofu anaruka basi sijaona mengi. Okay, na amerudi.
Wacha ufala bro.
Eh?
So unafanya nini? So unafanya nini bro?
Huyu ni kipofu.
Unaje kunitoa hustle bro?
Eh?
Hebu niambie leka kiingia daro sawa?
Vipofu wanakuwa na hasira kama hii. Kama yenyewe sijaona mengi.
Hebu tuende, acha ujinga. So kijana, hizi ndio class zenu za engineering.
Oh, ni hizi. He, mbona una behave kama ndama ama ni wazimu?
Umefika. Ah, huyu si wazimu. Huyu pia anafanya kosi yako engineering. So amesoma hadi akakuwa wazimu. Hii sasa hizi though si kwa wazimu.
Oh, lakini mimi niliambiwa nisitumie mihadarati.
Hii si mihadarati. Hii ni masomo imemfanya akakuwa hivi, unaona?
Ah.
But uzuri wake ni ana graduate bado this year. But anyways, bila maneno mingi, si sasa acha nitoe mkono ndio uangalie vizuri. Fanya hiyo kitu, weka kitu basi.
Kitu gani? Mimi naingia class.
Wewe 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 weka kitu. Hii tu nimekufanyia shule mzima si ya bure.
Mimi sina Ni blackmail.
Hapa watu wanalipa. Wewe, wewe.
Mimi sikukwambia na
Unadhani slash nimebeba hapa ni ya kutoa uchafu kwa masikio? Weka.
Lakini sina kitu mimi.
Uko na ngapi?
Kona 75 naweza kupea 50.
Hebu tuma haraka haraka before nifanye nitumie skills zangu za kukata huko nikukata nazo.
Na mama yangu aliniambia nitapatana na conman.
Wewe.
Sikujua ni mapema hivi.
Ndio hiyo. Namba ndio hiyo hapo hivyo tuma.
Acha nitoe nini?
Wewe.
Acha nitoe mshwari.
Utoe mshwari unaweka 70 ya mshwari. Si maisha kutandika ukiwa first year.
Nafikiria kama nitapungua.
Ukifika second year uta commit suicide.
Imeleta unaitwa Kimotho?
Tuma kwa hiyo namba. Wewe. Vitu bwana mai nitatisha hadi saa ngapi?
Yes, Mr. Mukaka.
Ah, Mr. Augustine.
Yes.
Umekuwa wapi bwana tangu asubuhi?
Aya, unakumbuka ile kesi ya mtoto wa class 8 akitaka kuchapa headmaster panga?
Ah, ule fulani?
Eh, tulikuwa tunasoma pale kwa ofisi.
Ndio umekuwa mkizolu?
Imagine.
Ukamchapa?
Ah, nimchape.
Ile ule utamchapa siku nyingine atakuja.
Hai, ulikuwa unataka nigeukie pia mimi?
Anyways, I was marking these composition papers.
Yes.
Hizi ni za class 7. Sijui kama unaweza nisaidia kukusaisha tafadhali.
Eh, okay. I am idle, I am idle, no problem.
Yeah, ndio nilikuwa mshaanza.
Okay, no problem.
Sasa kama huyu anaanza na birds were singing melodiously.
Mhm.
Hiyo peke yake ishamqualify na plus handwriting nini nini, plus handwriting.
Yes. Yes.
Nampea 32 over 40.
32 out of 40.
Out of 40.
Hujasikia hii.
Eh?
Ona hii.
Mm?
Shaking like a chameleon on a feeble tree. Hey,
Huyo amesoma zaidi hata kuliko walimu, hiyo nitachukua hiyo.
ina shida.
Huyo apewe marks yake bwana.
Ai, acha hata nimpe 38, 38 out of 40.
Sasa huyu na yeye.
Eh.
I woke up going to the Frog's Kingdom. Frog's Kingdom mpaka lini? Na unajua ni nani?
Eh.
Elizabeth Munyao. So, do you remember Evans Munyao mwenye alifanya class 8 hapa hivi some 2 years back ago?
How can I forget him? I remember him very well.
2 years back ago, okay, mimi mwalimu wa primary. Huyo, yani ni kama ujinga ina run kwa damu.
Eh. Yaani ni kitu ina run kwa familia.
Elizabeth Munyao. Huyo anakula 08 out of 40.
Hujasikia hii?
Hmm?
I woke up like an early bird as fast as a cheetah. Huyu si ni Brian Ochieng Omondi.
Huyo hapana.
Huyu si ni ule tunapatanga hapa hivi nje.
Huyu mgani huyu? I woke up early, early like wacha early bird gani?
Huyu I woke up like an early bird. Si tunapatanga hapa kwa gate hapa.
Kila siku saa nne yako hapa amechelewa. Early bird gani?
Tunampiga punishment early bird gani?
Hata kama ni composition mtu unajaribu kuwa mkweli kiasi.
08. Unahitaji ukuwe creative.
Sikia huyu anasema nini?
Mm.
I tiptoed to the bathroom.
Eh.
Hiyo peke yake hiyo peke yake hii ni marks yenyewe. Hii ni A, this is a straight A.
Hiyo nayo.
And na unajua ni nani huyu?
Straight A. Mm.
Huyu ni Felix, yule mwenye alitoka academy.
Ai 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 ai.
Nakwambia academy wanafunza.
Kali sana wanafunzi.
Huyu hata huyu nikiendelea kusoma kwa hapa chini hii composition yote.
Mm. Nakwambia inafika
I tell you lazima nitakuwa na dictionary.
mwalimu, hujasikia hii?
Sitaki kujitempt. Eh?
Tears cascaded down my chubby cheeks.
Hao ni watoto wa academy. Hao ni watoto wa academy hawa.
Natasha Mzungu.
Nataka huyu ni academy.
Huyu ni academy wa mkuu.
Huyu mpatie marks yake malizana. Sasa kama huyu 40 out of 40.
40 out of 40. Handwriting sa angalia.
Acha nimpatie 38.
Eh.
Juu hata si hiyo time ya kusoma sina. But unajua ile kitu nzuri, unajua ile kitu nzuri.
Imefika point watu academy. Eh, Yes.
Ama the difference with us na walimu wa academy.
Yes. Eh.
Au academy sasa najua hata kuna mishahara ambazo hawajalipwa.
Eh.
Unapata? But sisi ni wa sisi tunalipwa na nini?
Yes. Tushapata.
Tunalipwa na ni ngapi?
Hii tunaweza maliza.
Tunalipwa na government.
Sasa inaelekea 5.
Pesa ngapi? Eh, naelekea 5.
Tulipu hiyo yote.
Hiyo government inilipi mpaka hapa.
Mr. Mukaka, tutapatana kesho.
Tutamalizia kesho hii. Twende hivi, twende hivi.
Tutapatana kesho.